Wakati kila mtu anatamani kufanikiwa kwa haraka sana, kila mtu anatamani kuona biashara yake imekuwa kwa kasi, amepandishwa cheo kwa haraka, amefanikiwa kwenye taaluma yake kwa haraka, amepanda kwenye ngazi ya uongozi kwa haraka. Lakini moja ya kitu unatakiwa ukijue ambacho ni cha hatari sana katika maisha na kimewatokea watu wengi sana, inaitwa the danger of early crowning, hatari ya kuvikwa taji kabla ya muda wako haujafika. Ni shauku ya kila mmoja kuona kwamba anafanikiwa katika jambo fulani ndani ya muda mfupi kadiri iwezekanavyo. Lakini ni ukweli usiopingika. Wako watu wengi sana katika industry mbalimbali, na wengine wewe unawafahamu, ambao walivalishwa taji la ufalme katika maeneo yao kabla ya muda wao kufika. Na hii badala ya kuwaletea baraka na mafanikio zaidi, ikawaletea matatizo makubwa kuliko ambavyo waliweza kutarajia. Kuna watu ambao kwenye mziki kwa mfano, sanaa ya mziki, walipewa jina au cheo kikubwa au nafasi kubwa kabla muda wao. Wengine walipewa jukwaa kubwa la kuperform kabla ya uwezo wao. Hiyo ndio tunaita the danger of early crowning. Matokeo yake ni nini? Hawakuperform kama walivyotarajia, na walikuwa kwenye world stage au stage kubwa. Baada ya pale hatujawaona tena, wamepoteza kabisa ile nafasi. Ukienda kwa mfano kwenye mabondia, umeshawahi kuona kwa nini promoter wanapishanisha sana mabondia fulani, hawataki wapigane, mpaka unakuta labda umri umeenda ndo wanawaruhusu tena wapigane, kwa sababu wanajua kwamba ukimruhusu mtu apigane kabla muda wake inaweza ikawa ndio mwisho wa career yao. Imetokea sana, unakuta bondia ni very promising, huyu anaweza akaja kuwa bondia mkubwa sana, alafu wanamuexpose kwa mtu ambaye ni fierce bondia mkali sana. Matokeo yake ni anapigwa, anapotea kwenye ramani. Kwa hiyo imetokea sana kwenye uongozi pia, unakuta mtu ambaye anapewa cheo kikubwa kuliko uwezo wake au kuliko muda wake kabla hujafika. Matokeo yake nini? Kile cheo badala ya kumjenga kinamharibu zaidi. Na hii inatokea. Sasa haimaanishi kwamba kila anayepata hiyo fursa katika mapema basi maana yake anapotea. Hapana, kuna wengine ambao wameweza kupata hiyo nafasi na wakaitumia vizuri, lakini inaonyesha pia kwamba wengi waliopata early crowning experience wameshindwa kuendelea mbele kwa kasi, au ulikuwa ndio mwisho wao. Yaani maana yake ni kwamba badala ya ile promotion au kile walichopata kuwasaidia kimeact counterproductively, kwamba kimewazuia sasa wasiweze kufanikiwa. Sasa sababu ziko nyingi sana kwa nini inakuwa ni hatari. Moja ni kwamba watu wengi sana wanapofika kwenye hiyo nafasi au wanapopata hicho kitu mapema kabla uwezo wao, ni kwamba wanakuwa hawajajenga misuli inayoambatana na changamoto zilizoko pale. Unajua kila kitu unachokipata cha level ya juu zaidi huwa inabeba changamoto mpya ambazo ulikuwa haujawahi kuzipata kwenye level ya chini. Na moja ya changamoto itakuwa ni watu wanaokuzunguka. Moja ya changamoto nyingine itakuwa ni interest za watu, kwa sababu unapokuwa mfano level ya chini, watu ambao wana interest na wewe ni wachache, lakini mara unavyopanda juu interest ya watu inakuwa kubwa. Kwa hiyo unaelewa kwamba ukiwa mfanyabiashara mkubwa, TRA watakuangalia kwa jicho tofauti kuliko ambavyo mfanyabiashara mdogo anamwangalia. Kwa maneno mengine, kuna pressure utaanza kuifikia au kuifeel ambao mwanzoni hukuwa nayo. Lakini pia kuna watu, utakuwa na watu wengi wa kudili nao kuliko wale ambao umewazoea. Kwa maneno mengine, utakuwa na migogoro mingi ya kutatua na watu, utakuwa na matatizo mengi ya kutatua na watu, lakini pia utakuwa na matarajio mengi ya kijamii juu yako kwa sababu ya nafasi ulionayo au kwa sababu ya mafanikio uliyopata. Matokeo yake ni nini? Kama haujajengewa misuli au hauna misuli ya kutosheleza kubeba hizo changamoto na ile pressure inayoambatana na ile nafasi yako inayoambatana na kile ulichokifanikiwa, maana yake mwisho wa siku ndio unakuta mtu ana collapse. Ndio unakuta mtu aliwahi kufanikiwa akapanda sana kwenye biashara ghafla, akatangazwa sana, akajulikana sana, ghafla ukashangaa amepotea, umuoni tena yuko wapi? Au akapanda sana kwenye cheo au nafasi kwenye kampuni, ghafla amepotea. Kwa nini? Ile early crowning imempata wakati bado hajajenga misuli ya kumsaidia. Ndio maana ukijigundua kwamba umepata kitu ambacho ulikuwa uko tayari kukipata, wisdom inasema kwamba tumia muda mwingi zaidi kujinoa kuliko kutaka kuonekana kwamba umepata hicho kitu, la sivyo utakuja kuporomoka kwa haraka sana. Lakini cha pili ambacho kinatokea ambacho ni cha hatari zaidi mtu anapopata early crowning, kuna vita ambayo inakuwa inainuka. Kuna vita ambayo huwezi kukutana nayo katika level fulani ya chini, kwa sababu you are not a threat. Hakuna mtu unayemtisha, hakuna mtu ambaye anaona kama we ni competitor wake, unashindana naye. Hakuna mtu ambaye anaona unamtishia maslahi yake. Lakini kuna wakati ukianza kufika level fulani hivi ambayo ni kubwa kidogo, utaanza kuona kuna watu wanageuka kuwa maadui, na wengine sio lazima ugombane nao. Kuna maadui ambao wanatokana na ugomvi, lakini kuna maadui ambao wanatokana na interest. Na kwa taarifa yako, maadui wanaotokana na interest, kugombania interest fulani ni hatari zaidi kuliko wale ambao mmegombana mmetofautiana kauli. Wale mliogombana mkatofautiana kauli, mnajua kwanza mligombania wapi, lakini pia willingness ya kuja pamoja kukaa kuzungumza huwa inakuwepo. Na wakati mwingine mwingine anaweza kuamua kupuuzia, lakini mwenye interest hapana, huyo hawezi kupuuzia. Huyo maana yake kuna kitu anakitaka, either wewe ukipate yeye akikose, au yeye akipate wewe ukikose. Na matokeo yake nini? Inaweza ikawa ni vita ya kudumu na kudumu na kudumu. Sasa watu wengi unakuta akipata ile crowning anakuwa hajajiandaa kukabiliana na vita ambayo inaendana na ile nafasi, au inaendana na kile cheo, au inaendana na ile biashara, au inaendana na kile kitu ambacho amekipata kwenye maisha yake. Matokeo yake nini? Wanapotea kwa sababu ile vita inakuwa kubwa na wenyewe wanakuwa hawajajiandaa. Cha tatu na cha mwisho ambacho kinatokea kibaya sana kwenye early crowning, kwamba watu wanapokuona umepandishwa, umefika level fulani ambayo kwa ghafla, watu wengi sana watataka kutake advantage na nafasi yako, watataka kutake advantage na mafanikio yako ya kibiashara, watataka kutake advantage na kipawa ulicho nacho. Wengi watakao kuzunguka hawatakuwa watu ambao wanataka kukupandisha juu zaidi, watakuwa ni watu ambao wanataka kupata kitu kutoka kwako. Kwa maneno mengine, ninachosema hapa ni kwamba unapopata early crowning, kitakachotokea nini? Burden utakazozibeba zitakuwa kubwa zaidi kuliko watu ambao wanakulift up. Maanake wanaokupull chini ni wengi zaidi kulingana na mahitaji walionayo. Wanaotaka pesa, wanaotaka wasaidie connection, wanaotaka uwataje, wanaotaka uwasaidie mambo mbalimbali, watakuwa ni wengi kuliko wale ambao wanawaza kwamba nawezaje kumsaidia huyu mtu apande juu zaidi. Na kibaya zaidi ni kwamba hakuna mtu atakuuliza unaendeleaje. Hakuna mtu atataka kujua kama unapambana na changamoto. Hakuna mtu atataka kujua kama emotionally you are broken down. Hakuna mtu atataka kujua kama wewe you are lonely katika maisha yako. Kila mmoja anayekuzunguka atataka tu kupata kitu kutoka kwako. Na wengine wanasema tumwai hapa hapa mapema kabla hajafika mbali. Kwa ni muhimu sana kumwomba Mungu atusaidie tunapopata hizo nafasi, tunapopata vyeo, tunapopata umaarufu wa haraka kuliko ambavyo pengine ulitarajia, kuwa na nguvu na uwezo ambao utakusaidia kukabiliana na hilo. La sivyo, kile ambacho kilionekana ni baraka huwa kinaweza kikageuka kikawa ni kitu cha kukuangusha. Kwa kuna wakati huwa naamini kwamba kuna wakati Mungu anautumia kukusubirisha jambo fulani, si kwa sababu hataki ulipate, hapana, ila anataka uwe umejiandaa unapolipata, ili ukilipata usije ukalipoteza. See you at the top.